Harambee, one term. Ruto did not see this coming. He didn't see this coming. He didn't see this coming. Eti harambee, one term. Hange expect ni Gachagua angeweza ongea hivyo. Because the way Ruto took Gachagua, he took Gachagua as someone who cannot understand anything concerning politics. Ruto thought Gachagua is a political amateur. But when the term is coming all in quote, harambee, crowd, organic crowd, one term. Imetoa Ruto ofisini mile 100 meters mpaka Migori mpaka Kehancha kutafuta nitapata wapi crowd so that I can answer this. Yani badala president to concentrate ku launch projects, stima, maji, ushughulikie mama mboga, boda boda, unaingia juu ya gari unaanza kujibu Gachagua mambo ya one term, mambo Ruto must go. A whole president. Si hata ungeachia akina Didmus Barasa, akina Osoro, akina Cherargei waongee hiyo maneno. Sasa wewe unasimama, watu wanasubiria uongee mambo ya development, kumbe umeenda kujibu opposition. Alafu unasema eti hao watu hawana mpango, na unatumia maneno yenye wamekuambia ndio unajibu wewe. Well, kama wamekuweka on their line, najua wamekuweka on their line so that you concentrate on their issues. You discuss their agenda. Now they have given you the agenda is one term. Ruto must go. And you are busy there answering them. Eh? Unafikiria sisi wa Kenya ni wajinga? Hivyo venye unawajibu, hiyo ndio kitu unajua inakuuma na ndani. That is the truth. Alafu hii kitu kingine tunasema Ruto amerushiwa kiatu ilikuwa karibu kumgonga. Si Gachagua amemrushia kiatu. Si Matiang'i amemrushia kiatu. Si Martha Karua amemrushia kiatu. In short, si opposition imemrushia kiatu. Mwenye amemrushia kiatu ni kijana ya bodaboda na mama mboga na wale watu wa chini. Ruto must answer that kuwa mwenye amerushia kiatu ni huyu mpiga kura. Watu wako na mimi ama hawako na mimi? Are people angry or are not angry? Ruto must answer that question. Stop running away. I saw this guy you call a digital strategist, Dennis Itumbi, akisema eti unajua kiatu ilikuwa ni njia ya kucheza na president. Stop fooling the people of Kenya. Ile kiatu ni hasira. Sababu Ruto alianza kuongea mambo ya kutenga na kuweka na Mkenya mmoja akachoka na yeye. Akasema hapana, wewe nyamaza. Ndiye akarusha ile kiatu. Mnanielewa? Na mahali nimewawarn mara nyingi, mahali tunaelekea is not in the right direction as a country. Hiyo kiatu ingekuwa a revival kwa watu mko kwa serikali. Otherwise, worse can come. That's what I can tell you. That's the truth. So, Gachagua, you are on the right footage mzee. Uliitwa wewe ni tribalist. Sawa. Hiyo tribalist yenye uliitwa na umecapitalize on that tribalism. Kwa hiyo kuguza watu wa mlima vizuri because you knew these are potential votes, right? And now you are giving them sleepless nights. Ruto halali sababu yako. Kama Ruto angeulizwa ni mwanaume mgani Kenya hii ungemuhitaji wakati kama huu bila kuaibika, without regret, atasema Geoffrey Rigathi Gachagua. Nakwambia ukweli, nyinyi hamjuangi. That's the truth. Lakini Gachagua ameenda na hakuna return. Ameendorse ataleta Matiang'i, lakini Kalonzo atakuwa hapo hapo. Ruto hutamanage kuchukua Kalonzo. Nitakwambia hiyo in the next episode. Ni siku ngapi Matiang'i amekaa sana nje ya Kenya kwa muda mrefu? Ameingia tu siku mbili. Watu wanaara, serikali inaara, eh? Kinyesi kila mahali, matapiko kila mahali. If you are politically updated, politically intelligent, it tells you who is this guy Matiang'i? Who is he? Government inaara, eh? Inatapika everywhere. Kwanza nikaona ile mkutano ilifanyika Kisii peke yake ilipeleka Ruto quiet, quiet to think how is gonna reservice. Ndiye akakaa akafikiria sana. Unajua kuna huyu kijana hapo Osoro alikuwa anaropokwa kudanganya Ruto kila wakati. Mumemuona? Mumemsikia? The reality may hit State House.
Because since independence Nyachae ndio tunamheshimu kama Wakisii. Sijawahi ona ile crowd ilikuja Kisii. Na Matiang'i hakumobilize anybody. Ni jina tu Matiang'i. Jina tu Matiang'i. It brought Kisiis together. Jina Matiang'i nimeona imeenea Ukambani. Matiang'i Rift Valley. Matiang'i Coast. Matiang'i Central Kenya, Mount Kenya. Matiang'i iko Western. Matiang'i hapa hapa Kianja mahali Ruto alikuwa. Sasa hii jina Matiang'i is now the problem in Kenya. Jina Matiang'i is now the problem with this government. Na nyinyi wa Kenya mkitaka kujua kama Ruto na hii government yake wanaangalia Matiang'i as a problem, then Kenyans should embrace Matiang'i to deal with Ruto. That's the solution. You don't have to be told. Yule mwenye wanamuogopa kwa serikali kama ni Matiang'i, then hapo ndio Wakenya mnafaa kuingia nyinyi wote. Ninajua vizuri sana my brother Kalonzo Musyoka ako na sisi 100 kwa 100. Ni ile time, time inafika. Don't worry about it. Hawa jamaa wanaelewana. Wanafikiria Uhuru Kenyatta ni mjinga. He knows how to engage Kalonzo. Na lazima atakuwa kwa hiyo serikali. Acha kukaa na wasiwasi. Kalonzo atakuwa kwa government na kuna hizo position. So mtu asifikirie sasa kama mmesema Matiang'i, Kalonzo atakuwa wapi? Kalonzo is part of the coalition. We are moving together as a team. I'm speaking what I know. Ruto is struggling on how to get Kalonzo out of that arrangement. It can't work. Stop it, Ruto. It will not happen. These are sober-minded people. They know their common enemies, William Ruto. And that is it. Unajua Ruto ulipoteza nini radha yako kwa Wakenya. Wananchi wote walitoroka wakaingia kwa kambi ya Matiang'i. Sasa umebaki peke yako na system yako na deep state. Sasa ile yenye ulikuwa unasema wako na deep state na system imekuwa the other way round. Sasa bila watu utapenya wapi? Na unajua ukijaribu kuforce your way with your system, war itaingia, vita itaingia Kenya. Na vita ikiingia Kenya, you know the consequences. Don't you? You know, si ndio? Tukutane mbele. Ako na sisi 100 kwa 100. Ni ile time, time inafika. Don't worry about it. Hawa jamaa wanaelewana. Wanafikiria Uhuru Kenyatta ni mjinga. He knows how to engage Kalonzo. Na lazima atakuwa kwa hiyo serikali. Acha kukaa na wasiwasi. Kalonzo atakuwa kwa government na kuna hizo position. So mtu asifikirie sasa kama mmesema Matiang'i, Kalonzo atakuwa wapi? Kalonzo is part of the coalition. We are moving together as a team. I'm speaking what I know. Ruto is struggling on how to get Kalonzo out of that arrangement. It can't work. Stop it, Ruto. It will not happen. These are sober-minded people. They know their common enemies, William Ruto. And that is it. Unajua Ruto ulipoteza nini radha yako kwa Wakenya.